Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, baada ya kutazama michezo yote iliyochezwa jana na leo, na mchezo zaidi unaozungumziwa ni mchezo wa jana wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Yanga, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania ukiwa ni mchezo wa pili kwa timu zote mbili, mchezo uliochezwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha, na mchezo huo ulimalizika mara baada ya timu ya Yanga kupata ushindi wa mabao 2-0. Lakini miongoni mwa matukio yaliyotendeka katika mchezo wa jana ni rafu mbaya ambayo mchezaji wa timu ya Coastal Union alimchezea mchezaji wa Yanga. Ni rafu ambayo kila mmoja anaizungumzia. Ukitazama habari nyingi mitandaoni za kimichezo wanazungumzia rafu hiyo ambayo yani Kibangala Litombo alichezewa na mchezaji wa Coastal Union Mtenje Albano, lakini mwamuzi Raphael Ikambi akashindwa rafu hiyo kuitolea maamuzi ambayo ni sahihi, na purukushani zote zilizotokea baada ya rafu hiyo mwamuzi akashindwa kutolea maamuzi sahihi. Sasa Haji Sunday Manara ameandika ujumbe mzito huku akiwataja bodi ya ligi na TFF. Ni kama anamaanisha bodi ya ligi na TFF ndio wanaosababisha mambo haya kutokea. Basi moja kwa moja nikusomea ujumbe wake kisha komenti za wadau ambao wengine wamekuja kumkosoa kwamba ukitazama lugha anazozitumia Haji Sunday Manara ni kama lugha za uchochezi, ni kama anachochea kuonekana kama Yanga inaonewa, lakini pia bodi ya ligi na TFF ni kama wao ndo wanasababisha wachezaji wachezee, wachezaji wa timu pinzani waicheze Yanga rafu za aina hiyo. Haji Sunday Manara anasema hivi: katika kipindi cha wiki moja tu wachezaji wetu wanafanyiwa rafu mfululizo za aina hii na hakuna red card toka kwa waamuzi wetu, na sio toka tu kwa waamuzi tu, bali hata kutoka kwa wakubwa wa kamati zilizo chini ya bodi ya ligi na zile za shirikisho, kwamba bodi ya ligi na shirikisho hawatoi maamuzi yoyote kwa vitendo hovu wanavyofanyiwa Yanga viwanjani. Akaendelea tena kwa kusema hivi, na haitatokea hatua zozote kuchukuliwa hata iweje, kwamba haitatokea hata siku moja TFF na bodi ya ligi kutoa adhabu kali kwa wale ambao wamefanya vitendo vya aina hiyo, huku ambavyo vimeshindwa kuamuliwa kwa maamuzi sahihi uwanjani, kwamba labda refa ambaye ameziona rafu akashindwa kutoa maamuzi, TFF haiwezi kumfanya chochote, na wale wachezaji ambao wamecheza rafu za aina hiyo ambao muda mwingine huwa zinakuja kutolewa maamuzi ambayo yanakuja kutoka nje ya dakika 90, yaani ile kamati ya masaa 72 ambayo huwa inahukumu baadhi ya vitu ambavyo mwamuzi uwanjani hakuvihukumu. Sasa Haji Sunday Manara anakuambia kwamba haitakuja itokee hatua zozote kuchukuliwa hata iweje. Sasa hii kiasi fulani ni kama anachochea vurugu kwamba Yanga wataendelea kuonewa na hakuna maamuzi yote yatatoka katika bodi ya ligi au hiyo kamati ya masaa 72 au TFF. Akaendelea tena kusema hivi, wasichoelewa wenzetu, Tanzania ni yetu sote na haki itachelewa, ila ipo siku itapatikana. Kwa ukitazama lugha zote anazozitumia Haji Sunday Manara bado ni kama anachochea vurugu na chuki, kwamba wenda haya yanayofanyika ni kama watu wanatumwa waifanyie Yanga na hakuna maamuzi yote yatatoka katika bodi ya ligi au nini. Lakini ukitazama misimu iliyopita wapo watu wameadhibiwa, na hata hapa huwezi kuyasema mengi, maana baada ya muda wote TFF wanaweza wakatoa taarifa ya kuwafungia wale ambao wamefanya vitendo ambavyo uwanjani havikuamriwa, lakini kiusahihi walistahili kupewa adhabu husika. Katika caption mbalimbali ambazo nimepita nazo mitandaoni, basi moja kwa moja basi nitaomba nianze na comment zile katika posti ya Haji Sunday Manara. Anaitwa Queen the Boss Lady, anasema hivi, wewe naye kwa kulalamika kama mtoto wa kambo uishi lawama. Jumayo yeye akaja kuweka comment yake, anasema hivi, Haji, kuna lugha za kichochezi sidhani kama ni nzuri. Wanamichezo wengi wameikemea rafu hii. Kwa nini usikemee tu kama walivyofanya wengine kuliko kushtumu bodi ya ligi wakati hata maamuzi mbalimbali ambayo kwamba hata maamuzi mbalimbali bado hayajatolewa? Mbona hata Yanga wamewahi kufanya matukio kama hayo? Jiepushe kuspread chuki bada. Lakini ameandika bada, lakini haimaanisha bana kwamba Haji Sunday Manara aache kuchochea. Mbona kuna matukio ambayo Yanga wamefanya hayajaamliwa? Wengine wakawa wanalizungumzia tukio la mchezaji wa Yanga Djuma Shaban alimchezea rafu hatarishi Bernard Morrison, ilikuwa ni katika mchezo wa dabi msimu uliopita, lakini naye ilikuwa ni rafu hatarishi, lakini hakuna maamuzi yaliyotolewa.
Iwe uwanjani hakupewa hata kadi yoyote, hata iwe ya njano hakupewa. Lakini pia hata bodi ya ligi, kamati ya masaa 72 na TFF hawakuweza kulijadili jambo hilo. Lakini pia anaitwa John Masasi anasema hivi, hawa referees wanapewa maagizo sio bure. Na hawa ndo wale wale wanaoanikiza chuki kwamba itakuwa wanapewa maagizo kwamba watu wanatumwa wafanye hivyo na hawataadhibiwa chochote. Anaitwa Mr. Misifa tu anasema hivi, yule mzungu aliosema uliosema aletwe umemuona? Anaitwa Ibla Kadabla 01 anasema hivi, tumia akili we jamaa, acha kuropoka. Lakini pia nikipitia komenti za mwisho mwisho kuhusiana na kile ambacho kimesemwa na Haji Sunday Manara, huyu anaitwa 3 Classic Baby anasema hivi, da jamaa alikuwa anamvunja mguu kabisa, kwamba ile lafu aliyomchezea Algano Mtenje, aliyomchezea mchezaji wa Yanga yani Kibanga la Litombo, kwamba alikuwa anataka amvunje kabisa. Anaitwa J Wala the Presenter anasema hivi, kilichobaki ni kuwavunja kabisa bata nyie na urozi. Haya, hiyo ndio comment ya J Wala the Presenter. Anasema hivi, kilichobaki ni kuwavunja kabisa bata nyie na urozi. Anaitwa Official Lostuna anasema hivi, huyu jamaa hakuishia tu hapa, kwamba huyu jamaa hakuishia hapa tu kucheza hovyo. Kipindi cha pili dakika za mwishoni alimchezea Feitoto alafu akiwa na kadi tayari, lakini refari bado akamlinda. Kwa tuliosoma Cuba tushajua kinachoendelea, ila tu tuambie ukweli ni kwamba, ili tu tuambie ukweli tu, kombe ni la kwetu, tumepangwa game 3 away alafu mwingine nyumbani. Wakijua tutapoteza, ila tukianza kwa Mkapa ndio watajua hawajui. Ni 4 kwenda juu kila mechi. Huyu naye anamaanisha kwamba bodi ya ligi wamepanga Yanga waanzie away ili wapoteze, alafu Simba waanzie home, lakini pale Yanga wakianza kucheza za home watakuwa wanafunga bao 4 kwenda juu na hapo wanachukua ubingwa. Lakini Simba akianza kucheza za mikoani ndo mambo yatakwenda ndivyo sivyo. Lakini pia ukitazama comment nyingine, anaitwa Adamo Mary 357 anasema hivi, baada uzungumzie mzungu, kwamba baadaye mzungumzie mzungu. Anaitwa Miriam Hamis 662 anasema hivi, unatakaje kakojoe ulale uko? Yes, hizo ni comment katika posti ya Haji Sunday Manara akisema kwamba ukitazama kwa umakini kabisa itakuwa labda kuna maagizo. Kwa nini rafu wanafanyiwa Yanga tu na hakuna maamuzi yanayotolewa iwepo kiwanjani au nje ya kiwanja kuhusiana na rafu hizi hatarishi? Kwamba hii ni siku ya 7 tu, yani ikiwa ni wiki moja tu, lakini wachezaji wa Yanga wanafanyiwa rafu mfululizo za aina hiyo ambazo ni hatarishi, lakini hakuna red card inayotoka kwa waamuzi, lakini pia hata bodi ya ligi hawafanyi chochote, au ndo hivyo itakuwa kuna chochote kinaendelea. Lakini pia nakwambia kwamba haitatokea hatua zozote zichukuliwe hata iweje, kwamba wasichoelewa wenzetu, Tanzania ni yetu sote na haki itachelewa, lakini ipo siku itapatikana. Ndo hayo yanayojiri kwenye mitandao. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara. Hizo ni comments za wadau juu ya kile kilichoendelea siku ya jana. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time, bye bye.